Tena sana sana kabisa. Mwenye matatizo ni huyu. Matatizo yako ni makubwa sana. Kamata mtalimbo, kamata. Ai! Ninayaona mambo mengi juu ya mtu wenu. Ulaze hapo mtalimbo nikuangalizie na matatizo mengine. Hakikisha umelala vizuri huo mtalimbo. Umelala huo, umelala huo, umelala huo mtalimbo, umelala doro. Ai! Umelala huo, umelala huo, umelala huo mtalimbo, umelala doro. Kama ni sekechula sekechu. Sekechula sekechu. Kuna binti yenu ana nuksi, ana mabalaa na mikosi. Ana laana kubwa. Ana mabalaa mazito. Ni mikosi mikubwa sana naiona kwa mtu wenu. Ai! Sipomfanyia tiba vitatokea vitu vya ajabu, yanaweza yakayakuta mazito. Kinachotakiwa kufanya sasa hivi, inabidi aolewe na mtu wa karibu katika familia yenu.
Sasa hapo mtaalamu, ona mimi hapa familia yangu hatuna watu wa karibu, kwa sababu mimi familia yangu wazazi wangu walikufaga huko mbali huko, na huyo mdogo wetu mmoja ndiye amepotea. Huyu mwingine mdogo wangu mwingine wa kike ndo huyo mwenye nuksi na laana ndo ambaye nataka nimsaidie. Sasa sijui ataolewa na nani. Lakini labda huyu hapa kwa sababu rafiki yangu wa karibu, sijui kama inawezekana.
Hapana bwana, sio hivyo.
Huyu ni swaiba wako.
Sio sana.
Swahaba. Inawezekana.
Wewe bwana, wewe umesema dada yako ana mikosi, alafu sasa mimi ndo nina mikosi. Mikosi mimi nilisikia hata shule kule, mtu unaweza ukapata 100 kwa 100 lakini bado ukachapwa tu umefeli. Wewe bwana.
Kijana, msaidie mwenzio. Nuksi na mabalaa vimtoke na nyota yake itakuwa nzuri tu. Hata hivyo wewe mwenyewe una nyota mbaya, una nyota ya paka ya kupendwa na wachawi. Nitawasafisha wote.
Anasema amekubali.
Amekubali kumuoa. Atamuoa.
Umekubali?
Ndio.
Kweli umekubali kutoka moyoni?
Kama unanikubalia.
Kijana, umekubali kumuoa binti OLANDA kwa mahari ya shilingi ushirikina?
Nimekubali.
Basi kila kitu kitakuwa sawa, mambo yataenda vizuri.
Hodi. Wenyewe.
Marahaba OLANDA huyo.
Mambo.
Poa, shikamoo dada.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Mbona umechangamka hivyo?
Hamna, kawaida.
Sasa mimi nimekuja hapa. Kakangu Simso toka asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi. Na sio kawaida yake. Maana Simso saa 4 kaja kunywa chai. Mchana kaja kula chakula, lakini hajanywa chai wala mchana hajala mpaka saa hizi na hajarudi. Nikajaba yuko hapa.
Yaani yuko hajafika kabisa. Na mimi kakaangu mwenyewe ndio hivyo hivyo.
Asubuhi hakuwepo, mchana hakuwepo. Yaani nimejifikirisha humu ndani. Mwisho nimekuja kula mwenyewe.
Yaani naishiwa hadi nguvu. Mawazo yangu yote atakuwa yuko hapa. Sasa sijui atakuwa ameenda wapi.
Wale wanaume labda wamepata kibarua huko wanafanya kazi zake.
Jojo kwa kibarua nakataa. Kakaangu mimi mvivu wewe. Si wa kufanya kazi wala si kufanya nini. Na hapa kijijini kwetu kazi kwa ni kujenga na kulima shambani. Jembe ile kwake mwiko kushika. Kwa kazi nakataa, labda nipata maifi zetu huko.
Labda hivyo wao wanaume utajuaje?
Lakini hata kama maifi hapo mimi nakataa. Wanawake sasa hivi kama una atakupenda nani wewe? Haya kutwa nzima anakula nini?
Hamna dadangu, sema hivyo. Kuna wanawake wavumilivu.
Wewe uvumilivu gani? Kila siku wewe una, kila siku kwako Jumatano. Anayekubali nani?
Sina mapenzi ya kweli nyinyi wakubwa mnasema.
Ah, wewe. Mwanamke matunzo, kama una utamtunzaje?
Na kweli.
Sio atakuchukulia wenzio. Sasa mdogo wangu, ngoja mimi niende. Naona kama watatokea hapo atafika. Mwambie Simso aje nyumbani mapema sana. Mimi nina wasiwasi.
Sawa, sijali. Na mimi kakaangu akifika hapo akiwahi, umwambie hivyo hivyo kama ulivyoniambia mimi.
Yaani tunavyochunga kama watoto tunavyohangaika jamani.
Jamani, sasa ndo nawapenda kaka zetu binafsi.
Haya basi baadaye.
Na kwa heri.
Haya. Baadaye.
Sawa.
We mwana wakulu, wakulu. Kamata, kamata. Naomba nazi. Kijana, mimi ndo mganga wa kwanza kuvunja nazi kwa ugoko. Weka ugoko vizuri. Shibi shibie shibie shibio uchawi olololo uchawi olololo shibi shibie shibie shibio uchawi olololo uchawi ololo. Sia waungwana, munisaidie ndio. Amekuja kilingeni anataka tiba huyu. Kamata hii, naomba mtalimbo. Umelala huo, umelala huo, umelala huo, mtalimbo umelala dolo. Vitu vimefunguka, unaiona hii? Ni damu. Lamba lamba kidogo, alamba alamba, ang, ang, alamba. Mambo yameenda sawa, kila kitu kiko sawa, mambo yametaradadi. Nyota yake itawaka yule binti na karama yake itakuwa kubwa. Njoeni kilingeni niwape tiba, kuna dawa inatakiwa nimpe. Njoeni.
Mara basi nyumbani.
Nyumbani nzuri za tangia jana.
Kiukweli mimi namshukuru Mungu.
Dada, mimi hapa nimekuja kumuuliza kakaangu. Kafika huko.
Jojo mdogo wangu, tokea hiyo jana sijamuona kakako Mwelesi wala sijamuona Simso hapa nyumbani. Mimi mwenyewe mpaka nachanganyikiwa, maana sio kawaida yao. Wakienda sehemu huwa wanaaga kwamba tutakaa siku 2 au siku 3, lakini jana imekuwa tofauti na siku zote. Yaani mimi mpaka nachanganyikiwa kiukweli.
Yaani mimi ndo mpaka sielewi cha kufanya. Kwa sababu kakaangu Mwelesi siku zote akiondoka ananiaga. Na hata akiniaga halali huko huko anarudi. Yaani tabia kulala nje hana kabisa kakaangu.
Sasa Jojo, tukisema twende polisi Kwa vile waliopotea ni watu wazima sio watoto wadogo. Tutaambiwa tukae masaa 24 au baada ya siku 3 ndio tukaripoti. Kwa hiyo cha msingi mdogo wangu, naomba tuwatafute sisi wenyewe. Tuanzie kule mashambani na kule bondeni kwenye bwawa.
Inabidi tukiwakosa huko twende kule wanapokaaga. Kule chini msituni.
Sasa je, msituni ndio wakae siku nzima? Wakae usiku mpaka saa hizi? Kweli jamani?
Hamna, huwezi jua dadangu. Labda amerudi amechoka, ameamua kupumzika.
Basi sawa, tukajaribu na tukapata.
Mlango ushafunga.
Nimefunga nilikuwa nafunga.
Jamani, tiba yetu nadhani imekwisha. Na jana usiku nimewafanyia tiba vizuri tu. Mambo yatakuwa mazuri. Yule binti hakikisheni mnamshawishi akubali kuolewa na huyu kijana. Sehemu zenu za haja ndogo zikikutana, kila kitu kitakuwa sawa, nuksi na mabalaa vitamtoka. Na yaona mambo mazuri. Weka hapo mtalimbo.
Wewe na mdogo wangu yule naye atarudi.
Yule mdogo wako atarudi. Kila kitu kiko sawa.
Tunaweza kuondoka.
Mnaweza mkaenda. Nendeni. Ai! Nendeni kwa amani. Ai! Umelala huo, umelala huo. Umelala huo, mtalimbo, umelala dolo. Umelala huo, umelala huo. Umelala huo, mtalimbo. Ai!
Yaani mwanangu, jana ile pale nilipotoka Nduki, si unaona?
Hiko kilikuwa kibovu tangia zamani huko.
Kibovu wapi mimi mwenzako ndo laba yangu ninayotegemea hii. Hii laba mtoni.
Ila mwanangu Simpson, tuache utani. Kuna vitu vingine huwa havihitaji ujasiri. Kujifanya jasiri sana mwisho wa siku unaweza ukafa. Mimi ile tukio lilitokea jana pale yule bwana alivyovunja ile nazi kichwani hapa. Kwanza alianza nipige nazi kwenye ugoko. Sasa nikawa najifikiria mimi mwenyewe ugoko wenyewe kama mkono wa mtoto.
Pale ndio ulikuwa hatari.
Alafu sasa nipige nazi kwenye ugoko. Baadaye anakuja anahamisha anavunja kichwani ile pa maumivu hakuna. Nikasema labda miujiza. Mara kidogo naanza kuona midamu inatoka. Baba pale ibakisha sekunde hizi nikimbie.
Yaani mimi pale unajua kwa sababu ya msitu tu. Ule msitu umetanda vile usiku. Na mimi pale ningechana. Ningetoka Nduki. Ila wewe mwanangu wewe. Sasa wewe yule mtu ulimjuaje wapi? Ulikutana naye wapi?
Baba nakumbuka pale nilikuwa nimeongea na jamaa wangu mmoja hivi anaitwa Shabani Kinyonyiro, kaniambia pale bwana, kwenye ule msitu ukiwa una shida ya nani ya wanyama hao wadogo wadogo, sungura sungura, sijui nguchiro nguchiro, unawapata vizuri tu. Nikasema leo ngoja nifanye majaribio na mimi niwe mwindaji. Umeona bwana? Kaona sawa. Sasa ngoja niingie porini. Wakati naingia porini nataka kufanya yangu sasa, nasikia mtu ananiita we kijana, we kijana. Kuna zile story anasemaga labda miti inaongea, ngoja nigeuke hivi namuona yule mzee. Yule mzee ndo ananiambia njoo hapa. Ujambo, sijambo. E bwana, wewe una matatizo. Matatizo gani? Au huko kuingia kwenye msitu una matatizo. Nikaanza kuwaza, ndugu yangu Simpson ana matatizo? Hapana, nimemwacha yupo salama tu. Joji ana matatizo? Hapana. OLANDA ana matatizo? Hapana. Kumbe matatizo yapo wapi? Huyo akaniambia wewe una matatizo na matatizo hayo yapo kwa sababu rafiki yako wa karibu ana matatizo. Kwa hiyo rafiki yako akiwa na matatizo na marafiki ni kama ndugu, basi na wewe una matatizo. Nikawaza nikasema huyu ni mganga huyu. Huyu lazima atakuwa ni mganga, kajuaje?
Ndio.
Sasa alivyonielezea na nikakumbuka na yako wewe moja kwa moja nikapata jibu.
Nitakupeleka.
Basi mwanangu, hapa sisi sasa hivi hapa sasa tujiandae. Mambo buheri, anasema mambo buheri asema. Wanakuja.
Hivi nyinyi mna akili sawa sawa kweli nyinyi? Kabisa mmekaa hapa mnacheka mna amani zote. Usiku mzima tumekaa macho tunasubiria nyinyi. Alafu nyinyi mna fly tu hapa. Sisi wamenikwaza. Kuja kama mnatoka mtu arudi. Alafu mimi naongea nyinyi mnacheka tu hapa. Mnaona kama mimi sina akili, si ndio? Naongea na nyinyi, mimi sina akili, si ndio?
Wewe mtoto wa kiume apotei, atafutwi. Muda ukifika atarejea tu nyumbani. Uongo baba? Hey.
Simso amenikwaza. Siku nyingine ukipotea, sikutafuti wala sihangaiki. Yaani kama ni polini nimekufa utaozea huko huko, sipoteze muda wangu kutafuta mjinga kama wewe.
Sasa na nyinyi ndio mmeshindwa kujua. Maana muda huu watu, yaani muda huu watu hapa tutakiwa tunaandaa segere hapa, cheleko. Vigelegele, yani watoto wa kike ile kujimwaya mwaya, mambo safi.
Unapiga gari vya nini? Kuna nini mpaka tupige vigelegele hapa nyumbani?
Unaona sasa mko juu juu. Njoo kwanza ukae hapa utulie, ndio watu muhadithiwe. Njoo bwana. Njoo. Njoo kae. Nimeshakupangusia.
Simso nakaa ukiniambia ujinga tutagombana.
Hamna, njoo kae.
Haya, nawasikiliza, kuna nini?
Basi.
Sasa useme.
Sasa ndugu yangu.
Hebu toa mkono wako kwanza. Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Mimi kuolewa na Mwelesi? Kaka ufikiri wewe?
Sasa hapo baya liko wapi? Eti jamani.
Kaka sipo tayari kuolewa na Mwelesi. Naomba unielewe. Na Mwelesi siwezi hata siku hii kama mimi nitakuja kuolewa na wewe. Toeni huo upumbavu wenu. Ndio mmekaa mmedanganyana huko mtudanganya kuhusu masuala ya ndoa. Baada ya kutuambia mlikuwepo wapi? Kaka sitaki kusikia hizo habari. Tutagombana sasa hivi.
Sasa unaenda wapi tena wewe?
Naenda na kujua mwenyewe.
Wewe. Sasa milango umefunga, hii funguo iko wapi? Hivi ana akili kweli huyu?
Hapana, mnakosea. Hamwezi kuja na maamuzi ya ghafla hivi na magumu kiasi hicho. Au kwa mlikotoka ndio mmepata maamuzi hayo?
Wewe bwana, sisi hayo mawazo yetu tu bwana. Wewe tunakosea wapi? Tunataka kufanya hapa ni jambo la heri kabisa, maamuzi ya busara kabisa. Sisi nataka tuunge udugu hapa. Hao wapo wawili. Mimi nikishaoa dada yake pale, si ndio tunakuwa tupo pamoja, familia moja?
Kaka, sio ghafla kiasi hicho. Mnakosea.
Ah, kelele bwana. Ah. Zingua tu. Ah.
Wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya? Mungu wangu wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya.
Ah, mwenyewe umekaa hapo una huzuni.
Nipo kawaida tu.
Unamlilia Mungu mwenyewe. Mungu bwana anatakiwa kuabudiwa muda wote. Sasa pale kilichokukasirisha ni kitu gani?
Simso, ina maana wewe huelewi? Eh? Unanifanyia hivi. Mbona unanifanyia makusudi wakati unajua kila kitu kuhusu mimi?
Sasa makusudi gani wewe? Umri umefika. Hebu tuangalie wenyewe. Sisi tuko wawili tu hivi sana. Lakini basi tuanzishe ndugu. Na Mwelesi sio mtu mbaya. Toka tumefika hapa, wale ndio watu ambao tunakaa nao karibu. Wanatusaidia na sisi tunawasaidia. Tunaishi nao kama ndugu zetu. Tushirikiane nao, mimi hapo sioni tatizo lolote yani.
Ni kweli kaka yangu, wala hana ubaya wowote ule. Familia yao ni familia sahihi kabisa. Mwelesi ni kijana mzuri, sijakataa. Lakini mimi nina matatizo, ndio maana naogopa kuolewa. Sio kwamba sitaki kuwa na familia na mimi natamani sana hata kuwa nayo hata leo. Lakini unajua hali yangu jinsi nilivyo.
Wewe unatakaje yani? Hapo mpaka hapo bado sijakuelewa wewe unatakaje?
Au ushapata bwana labda huko mwingine anakuzuzua ndio unataka kuolewa naye?
Simso, wewe mimi ni kaka yangu na tumebaki wawili tu. Kama ningekuwa na mwanaume si ningekwambia kaka, na mwanaume ambaye ninampenda ndio nataka nioe. Mimi sina mwanaume yoyote na ninaogopa kwa sababu ya haya matatizo yangu.
Ndio hizo hizo ninazozungumzia. Laana zako hizo. Angalia, baba mama wamekufa. Mdogo wetu mpaka sasa hivi hatujui. Na hii yote kwa sababu yako. Mimi nakwambia uolewe, hutaki. Kwa hiyo yani wewe hapo dhamira yako unataka na mimi nife. Sasa mimi nakaza, mimi kufa sifi, utakufa wewe, mimi utaniacha. Wewe hapa cha kufanya wewe olewa. Mtu unasaidiwa hutaki.
Simso, Simso, maneno gani ambayo unayaongea hayo?
Ndio hayo hayo.
Nimeishi nawe miaka 13. Umepata shida gani wewe? Hiyo laana yangu mimi imekusumbua kitu gani wewe? Kwa nini hutaki kunielewa? Mwelesi amekupa nini? Mpaka unafikia tu unaongea maneno makali kiasi hicho kwangu, bila kujali mimi mdogo wako wa pekee.
Wao alokuambia Mwalesi Yesu nani?
Simso,
Mpaka wafufue wazazi wetu. Mambo yako wewe ndio yanasababisha hivyo. Mimi kuishi na wewe. Yaani hapa mimi nakwambiaje? Mimi hapa natoka sasa hivi. Natoka. Ila usipokubali kuolewa, patachimbika humu, yani bila greda. Usipoolewa patachimbika.
sasa unaenda wapi?
Nenda huko.
Unajua ndugu yangu macho, unakoseaga sana pale unapoambiwa bwana chukua maji weka bafuni hapo wewe unabishabisha. Unajua usafi wa mwili ni kitu kizuri sana kwa binadamu. Unabidi uchekeche chekeche angalau siku moja mbili tatu ili mwili wako uwe unachangamka bwana. Tafuta kikuona unakuwa simple simple.
Simuona leo alivyooga yani amewaka yani.
Leo kapendeza sana unaona eh?
Kwa sikilizeni, sikilizeni niwaambie, wewe umeoga umepata faida gani?
Kang'aa.
Wewe umeoga umepata faida gani toka uanze kuoga? Na kila siku unaoga.
Kuoga muhimu.
Muhimu kwa nini? Kula na kuoga kipi muhimu? Sikula. Wewe usipooga utakufa. Nini bwana?
Umeona lakini kama si za nani? Sisi umechukua ubisho wa nani yani?
Da. Tuongee vitu vya muhimu, vitu ambavyo vina hits. Yaani tusiongee vitu ambavyo vina msingi bana. Kuoga haina msingi kabisa. Mimi niwape pesa kubwa kuliko ambayo ina hit hapa kitaa. Sawa? Bwana, Bwana Simpson anataka kumwezesha mdogo wake.
Unajua nyinyi kuna kitu hapa nyinyi ambacho mjagundua na mjakijua. Simso yuko pale ni mtu mkubwa sana mwenye akili timamu. Na dada yake ana akili timamu tena kuzidi yeye. Lakini Simso anataka kutumia akili yake kumtawala dada yake. Kwa sababu Simso yuko pale ni domo zege, ana chochote anachokijivunia pale. Kwa anataka kumtumia dada yake amtengenezee kipato, ili naye afaidike. Kwa hiyo hapa anataka kumlazimisha dada yake aolewe na rafiki yake Mwelesi. Ni kitu ambacho kiko kinyume na sheria. Unajua unapokuwa uko na rafiki yako usitaki kutengeneza kitu ili uje ufanikiwe kwenye maisha yako. Unabidi uangalie mimi nakwenda wapi. Anabidi angalie anaishi na dada yake na dada yake ndiye anamtegemea. Kwa hiyo asitaki kutengeneza kitu kingine na kwenda kitu kingine. Abidi atumie akili bwana.
Sasa binti yeye kuolewa kakubali au kataa?
Hawezi kuolewa kwa sababu yeye anatumia akili. Kwa sababu akiangalia pale Simpson hivi na hiyo nani na hiyo nani Mwelesi ni rafiki wa kufanya mkono.
Kwa hiyo nataka hiyo ni story ya kusemekana bwana. Huwezi niambia kwamba eti Bwana Simpson na Mwelesi wanamforce dada yake Simpson aolewe. Ah, sio story ya kuongelea bwana.
Yaani pale ni kutokana na akili ya mtu. Ni kutokana na akili ya mtu. Unajua unapokuwa hauna kitu fulani unabidi utengeneze mazingira yaweze kukipata. Kwa hiyo anatengeneza mazingira ili aweze kukipata. Sasa hicho unakuta kiwezekani. Na siku zote simlazimisha mwanamke kuolewa bwana. Simlazimisha kabisa yani. Unaweza kukamata wewe ukaenda huko, yani unatengeneza mazingira ya ajabu sana. Kwa hiyo siku nyingine ndugu zangu, wewe mwenyewe unatoka na dada yako au mdogo wako, Kwa hiyo usitake kumlazimisha dada yako akaolewa. Unaelewa? Kwani vitu vingine inabidi vitengeneze. Unajua sisi binadamu. Binadamu tumeona mambo mengi sana na upungufu upo. Unajua Mwenyezi Mungu hata alipoumba alisema kwamba nendeni duniani, nendeni duniani mkajaze ulimwengu. Sasa ulimwengu huo usiujaze vile. Nini tatizo ni nini?
Simba.
Unaelewa bwana? Sasa siku hata kama jana Kagera angeingia pale angepiga magoli mengi sana, sema hajacheza. Hajacheza, unaona? Hakucheza, hakucheza.
Hajacheza, lakini si nimeona boko.
Akafumua goli.
Hilo lilikuwa mtamu.
Mpira ulikuwa hambushe. Unaelewa?
Unajua Unapowakuta watoto wanaangalia picha za vikubwa, alafu ukawa na haraka kushika remote ili mradi uzime, unajikuta unaongeza sauti. Sasa unakuja kuwafaidisha mara mbili, wameona na wanasikia sauti pia. Endeleeni kuzungumza mlichokuwa mnakizungumza.
Si hapa tulikuwa tunazungumzia tu mpira bana kaka.
Unajua ndugu yangu Mwelesi, vitu ambavyo tulikuwa tunavizungumza hapa ni vitu vya maana ambavyo binadamu anatakiwa ajue, atambue ni kitu gani ambapo anakosea. Wewe ni mtu mzima na Simso ulionaye kama rafiki yako ni mtu mzima sana. Sasa atambue kwamba au yeye mwenyewe atambue kwamba yeye aliyoko pale anapoishi anaishi na dada yake. Atengeza kitu ambacho anataka aingize maslahi kwake, lakini ni kinyume. Lakini wewe mwenyewe kama wewe uko hapo na moyo wako unafurahi sana. Unaelewa? Utaonekana kama umepata malaika. Malaika ashushi vile bwana. Na malaika hapati ovyo ovyo. Malaika anapatikana kwa maneno na muonekano na uzuri. Unaelewa? Kwa hiyo unataka kutengeneza kitu na kukulazimisha kitu na rafiki yako yule. Lakini kumbuka sisi binadamu haipaswi kuwa hivyo ndugu yangu.
Bwana Mandondo, nikwambie tu kitu kimoja. Huu ulimi unaoona unatoka nje hauzidi hata urefu wa kidole, lakini ulimi uliobaki ndani una urefu zaidi ya vidole vitatu. Hii ikiwa na maana unaruhusiwa kuongea madogo kuliko makubwa unayotakiwa kuyahifadhi ndani. Kumbuka ulimi asali, lakini pia ulimi shubiri. Chunga ulimi wako ndugu yangu.
Na ulimi unaozungumzia huo ulimi una vitu vingi sana vya kutengeneza kwa binadamu. Na maneno yanatoka kinywani mwako ni vitu viwili tofauti na mimi jinsi ninavyozungumza. Na maneno ninayozungumza mimi yana maana kubwa sana. Na ulimi ule ule unatengeneza kitu ambacho nataka nikwambie hapa ili uviachane navyo vile vitu ambavyo unataka kuvitengeneza. Ukweli unauma, na ukweli unaumiza moyo, na ukweli unachanganya mtu. Unaweza kazimia, unaweza usile hata chakula. Chakula unaweza kukizila kabisa hata mchana usile, hata usiku usile. Unaweza kalia. Kwa hiyo vitu ambavyo nakwambia wewe hapa, naomba uachane navyo sasa.
Nikupe tu mfano mmoja. Miongoni mwa watu wanaoongoza kwa kufa mapema ni watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza ni yule anayejifanya anajua kuongea ukweli. Mtu wa pili ni yule anayejifanya anaweza kumiliki watu. Na mtu wa tatu ni yule anayefosi kuongoza watu kwa nguvu zake. Sasa chunga usife mapema.
Mimi mambo siwezi kuyaingilia. Mimi nazungumza ukweli. Unajua ukweli kumweka mtu huru. Na chini bana. Unajua hata Mwenyezi Mungu alisema nendeni duniani ulimwenguni mkaujaze dunia. Lakini dunia usijaze ovyo ovyo. Nenda kwa utaratibu kwa msingi. Usitake kutumia akili ya mtu mwingine bwana. Tumia akili zako mwenyewe. Kwa hiyo au unataka kutumia vitu vingine ambavyo viko kinyume na sheria, au unataka kuniua?
Kwa bahati mbaya mimi sina uwezo wa kuua, ila naweza nikawa sababu ya kifo chako.
Unaonekana kama mchawi.
Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain.
Nachukia sana mtu anayefuatilia familia yangu. Nikwambie ukweli Mandondo, inaniuma nikisikia mtu anaizungumzia vibaya familia yangu. Hujui wapi mimi nilipotoka na familia yangu Mandondo, na hujui machungu gani nimeyapitia Mandondo. Mambo yaliyotukuta mimi na familia yangu huyajui Mandondo. Kaa mbali na familia yangu. Ile ni familia yangu mimi. Hujui sababu kwa nini sisi tuko wawili. Niko tayari kwa lolote, mtu yoyote anayejihusisha kuiharibu familia yangu, sitoogopa wala sitosita kufanya tukio lolote. Nitakuangamiza, iwe kwa bomu, iwe kwa kisu, iwe kwa panga, hata kujitoa muhanga.
Na nakuhakikishia Mandondo, nitakuua. Nitakuua.
Tumeko Mandondo. Ile swala limekuwa kubwa mwanangu. Sio la kuchukulia poa, unajua. Mimi nakwambia amekuja hapa ameongea kwa hisia. Mwelesi amekuja mwanzo ameongea kwa hisia. Alafu maneno anaongea makali, maneno mazito mwanangu. Unajua? Yaani mwanangu anaweza kukupoteza watu. Mimi nakwambia kweli. Afu mambo kuingilia mambo ya watu majanga. Kama vipi mwanangu tufanye mchakato tuondoke hapa, twende tukashtaki. La sivyo hapa inaweza ikawa balaa. Unaweza ukajifia hapa ghafla bin vu pap, alafu hatujui pa kwenda kushtaki wala ni bora ukashtaki kabisa ukifa. Sisi tunajua tunaenda kusemaje huko mbele ya safari. Mwanangu, bora 50 nzima kuliko 100 mbovu. Ile swala tulichukulia hatua. Sawa. Twende mwanangu, funga mlango sasa tukashtaki mwanangu. Hili swala kubwa mwanangu, usichukulie kwanza ukafa hapa. Kama janga.
Hii hapa. Bwana Simso, tena uzuri zaidi Mandondo mwenyewe yupo hapa, ambaye yeye ni mshtaki, amekuja kukushtaki kwa kosa ambalo umemfanyia. Leo tarehe 3 mnamo majira ya saa 4 asubuhi katika eneo la kijiji chetu Mwakapangile, umemtolea panga na kumtishia maisha kwamba unataka kumuua. Kisheria wewe una makosa. Yaani kama tungekuwepo wilayani kule saizi au mjini, yani wewe saizi uko ndani. Lakini kwa sababu mimi mwenyekiti ni mpenda haki na mpenda amani, nimekuita hapa kwa ajili ya kukukanya, kwa sababu kitendo kinachotokea mwisho wa siku ni kuvunjisha amani. Umemtolea panga mwenzako, umempiga hapa kafa. Wewe utakuwa na mategemeo gani kwenye maisha yako? Ina maana unapotea, unaenda kufia jela. Naongea na wewe. Kwa nini unamwangalia mwenzako hivyo unisikilizi mimi? Naongea na wewe alafu wewe umemtolea mwenzako macho kama wewe ndio sterling au wewe ndio kubwa la maadui unataka kulipiza kisasi. Ndio nini sasa? Macho yamekutoka kabisa kama fundi saa bwana kapoteza nati. Nisikilize mimi kwa makini. Hizo jeuri zako huko kwenu. Mwenyekiti anapoongea lazima umsikilize kwa makini. Alafu mbaya zaidi upo kwenye kesi. Kesi ni mbaya vile vile. Umemtolea mwenzako panga. Nakwambia wewe haupo kabisa, ni umeganda midomo. Huna unachokisikiliza. Lakini kwa hili nalivalia njuga. Sitaki hichi kitendo kijirudie. Na nikisikia kimejirudia, ujue mimi na wewe tutashikana pabaya. Mandondo, huyu akikufanya kitu chochote, njoo utoe taarifa. Nenda na njia yako.
Nashukuru mwenyekiti.
Haya. Haya. Unataka kuleta mambo tu kama Afghanistan. Nitaomba palinki mtu mbili na wewe na tuone mimi na wewe nani mwenye cheo, nani mpaka kaaminika kapewa hiki cheo. Ni ahidi. Sitaki nisikie tena hizi vurugu zako. Na asubuhi kesho unakuja unaripoti. Basi. Wenyewe umekuja hapa mkimbizi, ulikujaga na wazungu wewe. Wazungu wao sio wamewatoa sio Nyarugusu huko, mnatembea tembea kwenye kwaya kwaya zenu wewe na ndugu yako. Baada hapa mmeona kijiji kizuri ndio mmelowea moja kwa moja na wazungu wenyewe sio walipoondoka wamekufa huko huko. Wamewachia hayo maeneo ndio mnalingalingana, ila nyinyi ni wakimbizi. Wewe ana vijana wale anakaa darasani na kwenda kuvuta vuta bangi tunakuwa majeuri jeuri manunda. Njoo hapa. Umuongelesha anaondoka tu kama treni, angalie nyuma. Beba kiti tueleze. Unasomea mashtaka. Alafu unaondoka unaniacha mimi na kiti hapa. Pata bwana, umechangamka bwana.
OLANDA. OLANDA. Njoo, njoo, njoo.
Mbona hivyo kuna ugomvi?
Leta ugali. Leta chakula bwana. Kaa hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo. Mpaka nimalize kula.
Kaka naumia miguu sasa.
Hebu tulia. Mboga yenyewe mlenda.
Sasa kama ila nyama ningepata hapa katuje niachela yoyote.
Wewe unaona kuna kitu unanitafuta. Wewe kuna kitu unanitafuta. Wewe unataka mimi nifungwe? Yaani mwenyekiti ananiita mimi nyumbani kwake anaenda ananikoromea kwa sababu matatizo yako wewe. Wewe mbona unaniletea laana nyingi? Unaniletea nuksi katika maisha yangu.
Kaka sasa mimi nimefanya
Wewe bwana wewe. Mimi nakosa amani kwa ajili yako. Mimi leo kutaka kufungwa leo. Tena kifungo chenyewe maana kesi ya mauaji ni kifungo cha maisha. Sasa wewe subiri. Leta hiki chakula. Tulia hapo hapo. Kama ulisababisha sijui wazee wetu kufa, sijui nani kuondoka, sijui mimi uniwezi. Leo lazima nikuonyeshe. Yaani wewe.
Kisha nifanye mbona shambani mimi nimeenda sijafanya chochote.
Ngoja nimalize kula nikuonyeshe kitu gani. Maana anasema kilichomtoa kanga manyoya.
Sasa nipeleka wapi?
Tulia.
Kaka mimi nimekosa nini? Usiniambie
Wewe. Tulia. Wewe.
Basi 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 basi.
Unaona? Utaishia mwilini. Tulia, tulia. Tulia.
Basi nisamehe kama nimekukosea. Huko naomba nifanyie. Nisamehe basi kama nimekukosea. Unanifanyia hivi.
Yaani wewe ili mimi nitakapokuja kufunga uchungu nitakaousikia ndio wewe nao usikie wewe.
Kaka sasa unaenda wapi? Njoo basi unifungulie kwanza ndio uende. Kaka! Nimekosea nini? Mbona mimi sielewi?
Nimewaita hapa nyinyi ndugu wawili, nataka kuzungumza na nyinyi vizuri, hususan Mwelesi. Mwelesi ni kijana ambaye tulikuwa tunakutegemea, kijana ambaye hakuna asiyekufahamu, unakuwa tunakuona mpaka kijiji kimeamua kuchanga kukununulia miwani kwa kuamini kwamba wewe una akili na utakuja kuwa kiongozi bora kwenye kijiji chetu na mfano wa kuigwa. Lakini sasa mambo yamebadilika. Miwani tumekununulia kweli na kweli una akili. Wewe leo hii unakwenda kutoa kisu pamoja na mwenzako simu, unamtishia mtu maisha, unataka kumuua. Umepagawa. Sasa kwa nini vitendo kama hivi vinatokea? Jojo, wewe unakaa unazungumza na ndugu yako?
Ndio naongea naye mwenyekiti.
Unaongea naye?
Ndio.
Sasa kwa nini amekuwa hivyo? Amebadilika sana.
Yaani hata mimi mwenyewe sijui kwa nini.
Sasa haya yanakujaje tena?
Mimi Mandondo mwenyewe ndo ameanza. Mimi nilikuwa
Pale nakuta wananiteta.
Haya. Watu wanakuteta na wewe huko hapo hapo wanakuteta vipi hao watu?
Kabla sijatokea pale nilikuwa nimejificha pembeni ya nyumba yake. Nikawa nawasikia wananizungumzia. Baada ya kutokea pale ndo wakajifanya kubadilisha mada,
Ah, kwa baada ya hapo wewe ndio ukatoka ukaenda kumwambia Sims.
kwa sababu Simso anamuhusu pia.
Sasa huo ni umama, umbea, ushakunaku, unywanywa, ubinjunjiku huo. Haya, ndio tunakwenda kutolea na watu mapanga. Mimi hizi tabia sitaki nizione bwana. Wewe kiume unatakiwa upige moyo konde, umalizane nayo au uambie mwenyewe pale pale. Wewe ongea vizuri na ndugu yako. Sawa?
Sawa, nitaongea naye.
Siku nitakukamata, tutafungiana ndani, tutapigana humu siku nzima. Tutakuja kuonana wabaya bwana. Tutakichukia kijiji. Sitaki nione tena linajirudia hili swala. Mimi mwenyekiti wako nimekuita hapa kwa ajili ya kukukanya, ndio maana nimemuita na ndugu yako. Wote wawili msikie. Lakini baada ya hapa nitabaki nalo mimi mwenyewe. Ukiendelea naye mambo, nitakuja kuambia familia yako yote. Kiume nimekwambia wewe, sitamwambia mtu mwingine yoyote. Ila wewe unatakiwa utunze heshima yako. Haya. Nenda. Uko mwana heshima bwana. Jojo njoo. Huyu unaona namba yangu sio nimekupa mkononi ndipo hapo ni bibi.
Sawa.
Nikwambia pale ni bibi, nimeandika kabisa kwenye karatasi nimempa chikiza kwenye moja ni bibi.
Nitakubipa kama utasikia.
Wewe. Ongea naye vizuri huyo.
Sawa.
Wewe ndo nakutegemea na nakusikiliza huyo. Chepesi sana. Unaumiza hiyo. Bila kunakuwa na kesi na kita peke yake. Nikiambia ukae ndani huko nikusomea mashtaka yako. Ah. Nitalichukuliaje mwenyekiti? Hizi kamba zinatubana.
Mungu wangu, mbona umeniacha mimi katika tabu zote hizi? Maadui zangu wananiwinda, sina raha, ninakosa amani. Maadui zangu wananiwinda. Naomba uniache, usinishike, niache mwenyewe.
Kuna jambo ambalo nataka niongee na wewe.
Ongea na kusikiliza.
Hivi kaka, haya mambo yanaendelea mimi yananitisha. Hayako sawa kabisa. Kwa sababu ya mambo yamekuwa ya kufosi na ya ghafla. Unajua kaka, mimi namchukulia Daulanda kama ndugu yangu, kama dada yangu kabisa. Maana tumetoka mbali na tunasaidiana vingi. Na siku zote tumekuwa la kwao la kwetu, la kwetu la kwao. Lakini haya mambo yanaendelea sio mazuri kwenye hii familia. Mimi nimetoka huko nilikotoka. Nimesikia kwamba wewe umeenda kwa Mandondo, umemtishia maisha. Hilo halitoshi. Kaka Simpson naye kaenda huko kwa Mandondo, kamtishia maisha. Sasa haya mambo yamefika hadi kwa mwenyekiti. Unafikiri itakuwaje kaka? Au kuna kitu ambacho mnanificha?
Nikwambie kitu Juma. Hapo hakuna kesi na wala hakuna cha kuhofia. Na mimi nafanya yote haya kwa faida yako wewe na mimi. Lakini zaidi nafanya yote haya kwa faida yao wao wenyewe. Na kama unavyosema unamchukulia OLANDA kama dada yako. Lakini kama nitafanikiwa masuala yangu ya kufunga ndoa na yeye, ndio nitatengeneza ukaribu zaidi ya huo unaotaka wewe. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna sababu. Na hao kina Mandondo kama wameenda kushtaki, wenye makosa ni wao. Maana wao ndo wamekaa kikao nyumbani kwa Mandondo. Mandondo kakusanya watu nyumbani kwake wananizungumzia mimi. Kwa hiyo kisheria Mandondo ndo amenikosea mimi.
Kaka, lazima kuongelee. Kwa sababu unailazimisha hii ndoa, unamlazimisha Daulanda. Hasa unafikiria mambo yataishia lini? Mimi najua kuoa na kuoana ni jambo la kawaida sana. Lakini tumieni njia sahihi kakaangu. Si umenielewa?
Haujui kitu wewe. Ulaini wa vitu vya chuma huwa unahitaji grisi, sio poda. Wakati mwingine vitu vigumu huwa vinahitaji ugumu zaidi yake ili kurahisisha viwezekane. Sasa mimi siwezi nikasema kwamba niende kilelelele tu eti kumbembeleza OLANDA kumuoa. Lazima nionyeshe msimamo kweli kama mwanaume nina uwezo wa kummiliki OLANDA. Alafu wewe ni mdogo wangu. Upeo wako ni mdogo sana, bado haujaweza kuweza kuchanganua kuhusu masuala ya mahusiano. Kwa hiyo niachie mimi.
Kaka, mimi ninachoogopa ili jambo limefika kwenye serikali. Wewe unafikiri mwenyekiti amekuja hapa amekubeba wewe, mimi nitaishije kakaangu?
Hakuna mwenyekiti wala mtu yeyote atakayenikamata mimi kwa sababu mimi sina kosa. Na kuomba achana na hayo mambo. Niachie mimi, najitambua, najua lipi zuri, najua lipi baya. Acha. Mimi ni kaka yako. Naomba niheshimu.
OLANDA. OLANDA. OLANDA.
Nakusikiliza.
Kaa basi hapo kidogo tuongee.
Simso, mimi hapa chini sky. Kama kunipiga unipige.
Lakini mimi sijaja na hayo. Sikuja kwa ajili hilo kabisa. Na unajua hata mimi mwenyewe nashindwa kujielewa. Sijui hata kichwa changu kimekutwa na nini. Yaani nahisi kama nimekukosea. Kama nimekuja hapa nimekutaka radhi.
Kwa hiyo unahisi kama umenikosea, ila huna uhakika kama umenikosea, si ndio? Sasa samani ya nini kama huna uhakika kama umeniuzi?
Ndio maana nakwambia hata kichwa changu sikielewi kilivyo. Sababu hata asubuhi hapa mimi nilipoamka, nimetoka nimeenda huko, nimekaa, lakini nafsi yangu ikawa inanisuta. Dhamira yangu inanisuta.
Sasa nikawa najiuliza mimi hiki kilio nimpelekee nani? Nani wa kubeba mizigo yangu? Ndio nikaona bora tu nije kukutaka radhi. Nahisi kama shetani amenipitia.
Simso ameniita mimi mchawi. Mimi nina mikosi, nina nuksi. Nimemua baba na mama. Mimi ndo chanzo cha ndugu yetu kupotea. Mama amenifunga kwenye mti kuanzia asubuhi mpaka usiku. Bila kujali kwamba kuna nyoka, kuna wadudu, wala kuzingatia hilo. Sasa hivi mimi ningekufa ungekuwa unaongea na nani hapa? Hiyo samani ungeliambia kaburi? Simso, nimekuchoka kiukweli. Naomba kila mtu afanye mambo yake. Alafu wewe tunamsingizia shetani. Shetani ametokea wapi? Simso, sitaki kusikia huo ujinga wako. Naomba uniache na maisha yangu. Ikiwa kama wewe ndugu yangu unasema mimi mchawi, watu baki unataka uongee kitu gani?
Sema hivi. Mimi unajua haya yote nilikuwa nafanya kwa ajili ya upendo. Yaani mwenyewe nilikuwa naona kabisa nafanya hivi kwa ajili ya upendo tu kwangu.
Upendo upi huo? Wa kunifunga kwenye miti mpaka usiku? Alafu biza mwenyewe umelala ndani umerelax, si ndio? Huo ndio upendo? Kuniita mimi mchawi ndio upendo? Simso ulikumbwa na nini labda? Maana siku ya kwanza umepotea usiku mzima haujarudi. Kesho yake imekuja kuja na baraka kama yale. Naomba uniache na maisha yangu. Waishi maisha yako, mimi niishi maisha yangu. Chumba chako hicho, chumba changu hiki hapa.
Hapana. Sina dhamira mbaya kweli. Nimekuja hapa kuja kukuomba radhi. Na ni kutoka moyoni. Sababu hata Mungu mwenyewe anasema msamehe mtu 7 mara 70. Lakini ndo kwanza naanza. Naomba unisamehe. Naomba nitake radhi kweli. Naomba unisamehe. Lakini kama haiwezekani basi. Sawa.
Odi. Wenyewe? Odi.
Jamani, karibuni, karibuni sana.
Naam. Asante sana.
Kuna shida?
Shikamoo.
Marahaba, marahaba. Marahaba, marahaba.
Samahani, si ndo mwenyekiti hapa?
Hapa ndo kwa mwenyekiti mwenyewe, ndo mimi kabisa. Nimetoka kata ni wilayani.
Hapana. Hapana. Sisi tumetokea mjini.
Ni kina nani?
Labda kwanza samahani.
Ndio.
Nijitambulishe, labda mimi kwa majina naitwa Kilangaso Chabweda.
Kilangaso
Chabweda, nimetokea mjini. Naambatana na mwenzangu. Labda naye anaweza kujitambulisha.
Mimi naitwa Katusa.
Katusa. Hapo ni Kilangaso, Chabweda na Katusa.
Naam.
Na vyeo vyenu?
Sisi ni wakandarasi na tunafanya kazi ofisi moja.
Nyinyi ni wakandarasi. Basi mmenichanganya kweli. Yaani wewe jinsi ulivyovaa hivyo na hicho kikofia. Na hiyo t-shirt na huko chini nikasema kabisa hawa watakuwa ni maaskari wamekuja kwa ajili ya kunichunguza mwenyekiti. Sasa hapa nawaza mimi ninakosa gani? Kuna sehemu gani nimeenda wrong au kipindi cha uchaguzi hapa katikati au tatizo ni nini? Kumbe ni watu wa kandarasi jamani. Karibuni sana, karibuni sana, mimi ndio mwenyekiti mwenyewe.
Hapana bwana mwenyekiti, hauna kosa lolote.
Ndio, karibuni sana bwana.
Asante sana, wala ondoa wasiwasi. Sisi shida yetu kubwa, kuna kijana tulikuwa tunamtafuta na kumuulizia, anaitwa nani? Simso.
Simso. Simso. Kuna shida?
Hapana, hakuna tatizo lolote. Ila tulikuwa tuna shida naye kwa sababu wewe ni mwenyekiti na unatambua uwepo wa vijana wako hapa mtaani, utakuwa unafahamu.
Unajua mimi ni mwenyekiti sawa. Twendeni sheria, najua kila kitu. Nyinyi mmetoka mjini, mmekuja hapa mnajitambulisha majina yenu na nini, mara mnamuulizia Simso. Siwezi nikaelekeza huyo Simso ni nani, yuko wapi, kwa sababu sijui mna shida naye gani. Kisheria lazima mniambie A to Z, kipi kimewaleta na mna shida naye gani.
Labda nikutoe wasiwasi.
Ndio nitoe mama.
Yaani sisi tumekuja hapa tunatafuta kwa nia nzuri tu, tunataka tufanye biashara, sio nia mbaya.
Sasa biashara gani Simso anayofanya? Ana banda useme anaweka nyanya anauza, ana banda labda anaweka mabalo ya mitumba. Ni biashara gani? Sio mvuvi, sio nani? Ni nini?
Sisi shida yetu kubwa tulikuwa tunahitaji eneo la kununua. Na tulielekezwa kwake kwamba yeye ana shamba kubwa, tunachukua tunahitaji kama heka 3. Kwa baada ya kumtafuta tumemkosa, akatuambia tuje kwa mwenyekiti kwako wewe.
Ah. Hey, yule bwana kiukweli ndio wana mashamba. Ah, hiyo inanihusu sana mimi.
Okay, sawa sawa.
Kwenye ardhi hii huwezi kuuza eneo, huwezi kununua eneo, lazima mimi pia nitie saini yangu kwamba hili eneo limeidhinishwa. Ni ulaji huo baba.
Ni kweli kabisa. Unajua kabla ya makabidhiano lazima kwanza mpite kwenye uongozi, muandikishiane ndio biashara nyingine zifanyike.
Na ndivyo inavyotakiwa. Unaweza mkauziana juu kwa juu kwa baadaye mkaenda Rome mkaja kuleta lawama.
Kweli.
Lakini mimi lazima nihusike. Na mimi kuna sehemu yangu ya pesa kidogo ambayo napata.
Kweli kabisa. Sawa, sisi tunaomba tu msaada wako.
Haya, na niwapeleke labda. Sawa?
Sawa, halina shida hiyo, halina shida.
Kwa sababu nikisema niwaelekeze kufika itakuwa ngumu.
Sawa.
Niwafikishe hadi pale niwaonyeshe, alafu mimi niendelee na njia yangu ofisini.
Sawa,
Sawa eh?
Sawa.
Eh. Bwana. Samahani jamani. Nimekuja na hela kamili leo. Leo mnanunua au mnakuja kuangalia alafu mnarudi tena baadaye?
sisi tuko tayari kabisa kwa lolote lile.
Pesa mnayo. Tunaenda sasa hivi. Samahani. Nishachanganyikiwa kabisa yani. Nikajua tunaenda ofisini, nyumbani kwao ni huko. Na ameshawaambia bei ya mashamba ya huku jinsi yanavyouzwa.
Kila kitu sawa kabisa.
Sawa. Na ardhi ni nzuri. Asikwambie mtu huku unaweza ukajenga nyumba ya kawaida tu kwenye kiwanja, lakini baadaye ikakuwa ikawa ghorofa.
Sawa, na ndio maana na sisi tumekuja huku bwana. Naona eneo litakuwa ni nzuri zaidi.
Sana sana.
Bei kama ndio hivi ndio shamba lenyewe. Kama mnahitaji kama hivi mnavyoona huku tayari tushalimalima viazi huku, viazi tumelima safi.
Sawa sawa.
Na kule tulipotoka kule mahindi yale, si mnakumbuka mahindi na nani?
Haya, kule bondeni kule.
Na miogo.
Ya, yale tuliona.
Hii ni eka 3 kama tulivyokuwa tumezungumza toka awali. Mimi labda kwa bei yake ya kuuza hapa nilikuwa nauza kila eka moja 800,000. Kwa hiyo eka zote tatu ni 2,200,000.
Sasa Simso, mbona bei unataja ni kubwa sana? Kwa sababu mimi sio mhusika sana kununua hili eneo. Nimekuja na huyu dada nafanya naye kazi katika ofisi moja na ndio alikuwa anahitaji ile eneo. Na ndio maana baada ya kumpatia taarifa yeye mwenyewe akawa na shauku ya kutaka kuja kuliangalia eneo lenyewe. Na mimi nilielezewa kwamba kila heka ni 500,000. Sasa unaponiambia 800,000 mnakuwa mko juu alafu mnanishangaza. Hebu jaribuni kuangalia hapo. Kikubwa tumekutana sisi ndio wahusika. Angalia angalau pesa ishuke kidogo kwenye hiyo 500,000.
Hapa ndugu yangu ndiye amenishauri kuuza shamba.
Mimi hapa sasa nimemshawishi.
Kutokana tu na matatizo ya hapa na pale, basi nikasema bora tuuze tu hilo shamba. 500 na yenyewe sio mbaya, ni hela. Kwa hapo 500,000 na maana kwenye eka 3 na kwa 1,100,000. Basi sawa. Fresh tu.
Mimi naona kama tumbo linanisumbua kidogo. Tumbo linatoka kidogo. Nyie endeleeni, endeleeni itakavyokuwa mtanijulisha.
Pole sana.
Asante sana.
Hamna tatizo, inawezekana kuna kitu kibaya amekula. Kwa hiyo wewe nenda bwana, nitakustua.
Sasa mbona nyinyi ni marafiki wakubwa sana alafu mnashindwa kuaminiana? Kwa nini?
Achana naye bwana. Kwa kuna vitu vyake mwenyewe uko anakimbilia.
Okay, sawa.
Tuendelee tunayaona.
Atanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Yani. Hebu rudi hapa. Hapo. Yaani kama mtakosa ndugu mwingine wa kuhudumia, ndugu ambaye atakuwa anawashauri, mkiondoa mimi hakuna tena mwingine.
Hivi una shida gani wewe? Unakuja spidi mpaka unanishtua hivi manake nini?
Yaani mimi nimekushtua, lakini haya ambayo nitakuja kukuambia hapa sasa hivi yatakushtua mara mia yake. Ushaelewa? Yaani Simso. Hey.
Sikiliza Mwelesi. Simso amefanya nini?
Aisee.
Yaani unajua katika familia kunakuwa na wale watu ambao wanakuwa na mahusiano kama mtu na mpenzi wake, bado anafikia wanakuwa mtu na mume wake, mke na mume wanaishi vizuri mpaka wanafanana wanakuwa kama ndugu. Sasa na huyu tena huyu ambaye ni ndugu kabisa wakukufanyia haya kweli Simso.
Kwa hiyo Mwelesi, je, kuzungumzia mapenzi au kuna tatizo? Mbona unanichanganya? Yaani kama unawaza swala la kuniona swala halipo, siwezi kuolewa na wewe. Kabisa ujue hicho kitu.
Yaani hapo ngoja nikwambie, katika swala la mahusiano labda nikwambie tu, mimi sina tamaa ya kimahusiano. Mimi nilichokuwa nikikitengeneza hapa ni undugu, mke na mume tuwe familia moja. Lakini hapa ninachokifanya ni ubinadamu. Sio mahusiano, sio mapenzi. Ndio maana nikakwambia huyo ndugu ambaye wewe unamtegemea, huyo Simso alichokifanya, yani Simso.
Simso ametoka hapa ameenda shambani kuchuma miogo.
Unasubiri miogo kutoka kwa Simso. Huenda leo utaipata. Lakini ukiipata leo ndiyo mara ya mwisho. Kuanzia kesho, kesho kutwa mtondogoo, sahau kuhusu kupata tena miogo kwenye shamba lile.
Siku ya mwisho shamba langu limeungua au?
Yaani Simso kukufanyia hivi wewe. Simso kukufanyia hivi wewe. Bwana.
Mwelesi tutagombana.
Hivi unafikiri mimi nipo kwenye utani kwenye hili? Yaani labda natania yani. Nasingizia, namsingizia Simso. Nenda kaangalia.
Mwelesi, naomba uwe makini na ukizungumza, sawa? Simso hawezi hata siku moja kuuza shamba langu mimi. Pale alipo yeye hana shamba. Nategemea ile shamba moja. Akiuza nafikiri inakuwaje? Umeanza uongo wako, si ndio? Huyo Simso yuko wapi?
Yupo shambani anauza shamba.
Twende shambani wote.
Mimi nimefikisha taarifa tu kwenye masuala mengine uwaga sihusiki kabisa.
Yaani Mwelesi, kama unanidanganya, tutagombana. Nakwambia kabisa ukweli. Na nikuta hapa palako uondoke.
Sitoki, sasa nitoke wakati mimi nimekuja kwa ajili yako. Hapo sasa ndo pale wanaposema vita ya panzi furaha kwa kunguru. Tunasubiri matokeo.
Basi sawa, kama alivyokuambia kwamba mimi ndo mnunuaji wa hilo shamba. Kwa kuwa leo nimekuja kuliangalia na kuja kulizika nalo. Nilikuwa nimelizika nalo, shamba zuri, lipo sehemu nzuri, kubwa. Kwa hiyo nimelielewa, lakini leo sijaja na hela, sijapata hela. Kwa hiyo natarajia kuja kulipia kesho.
Kesho.
Au sio?
Ya, ndivyo inavyotakiwa.
Kama nilivyokuambia labda huku mwishoni pale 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 unapoona pale kwenye miti ile ya nani ya tuta pale barabara kuanzia pale ndio ilipoanzia mpaka kule bondeni tulipofika kule.
Mti ile kuanzia pale. Ah, kwenye ule mti ule.
Kwa hiyo yote.
Basi sawa. Simso, mimi nakuamini sana.
Hamna tatizo.
Kwa nakuomba sana tafadhali kuwa mkweli, lakini kesho sisi tutafika hapa mapema.
Pasi na shaka.
Okay, sawa. Sawa, tunashukuru.
Ah, sawa.
Sawa.
Shukrani.
Haya.
Okay. Onekana. Siku hizi mimi. Siku hizi.
Kwanza hii
Jua linatoka sasa hivi baba.
Gari kule. Michozi.
Siko tayari kukupoteza wewe sababu ya upingamizi kutoka kwa baba yangu, na niko tayari kwenda nawe kokote kule. Sasa unataka tufanyaje? Tunaweza kwenda mbali na hiki kijiji, hata ikiwa kijiji cha jirani, tukaanzishe maisha yetu mapya.
Jamani, samahani.
Basi nitafikiria tuone tufanyaje.
Samahani. Nyinyi ndio mnataka mnunue hili shamba?
Yeah. Sisi tulikuwa tunahitaji kununua hili.
Wewe mshalipa pesa? Jamani, naombeni. Hili shamba msinunue, ni la kwangu, sio la kwake.
Kwani yule ni mumeo, kaka yako au nani yako labda?
Hapana, yule mimi ni kakaangu kabisa. Yaani toka nitoke. Akitoka yeye ndo nafuata mimi. Na hili shamba sio la urithi kusema la kwetu wote wawili na haki ya kuuza. Hili shamba ni la kwangu mimi kama mimi, na hatimiliki ni jina langu mimi kama mimi.
Mbona unatuchanganya?
Dada, nakuomba, naomba usinunue hili shamba. Wewe mwanamke mwenzangu, naomba unisaidie.
Hebu acha masiara yako dada. Una uhakika wewe ni kakako kabisa au mna migogoro tu wenyewe wenyewe kwa wenyewe?
Hatuna migogoro yoyote, ni kakaangu kabisa. Akitoka yeye ndo nafuata mimi. Anaitwa Simso Julius Lawa na mimi ni OLANDA Julius Lawa. Baba mmoja mama mmoja.
Yaani kakangu pale mnapomuona si mtu wa kuingia shambani kulima, sio mtu wa kufanya kazi. Na hili shamba lina hati miliki ya jina langu mimi. Kwa hiyo nyinyi mkinunua kama mtakuwa mmetapeliwa na kuwalipa ya hatoweza kwa sababu hana kazi anayoifanya. Dada, nakuomba sana usinunue hili shamba, na waomba liko chini ya miguu yenu.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa OLANDA Julius Lawa, yeye anaitwa Simpson Julius Lawa.
Hapana, yani nashangaa ina maana yani bado tu mambo ya utapeli yanaendelea. Nashindwa kuelewa kwa nini.
Dada, mimi nachokuomba usinunue. Na siku nyingine ukitaka shamba au chochote hapa kijijini, fuata uongozi wa kijiji, wanajua hili shamba ni la nani na hati miliki iko ni ya nani. Mtakuja kutapeliwa bure. Kama hautonisikiza ukinunua hili shamba, utapata hasara kwa sababu hana hela ya kukulipa na jina la hii hati ni jina langu mimi, OLANDA Julius Lawa ndio liko kwenye hii hati. Kuona kuomba dada yangu.
Ni sawa, lakini sisi mpaka tunafika hapa tushatokea hadi kwa wajumbe huko, tumepitia kote na ndio maana tukaja hapa, au sio? Basi sawa, hamna shida. Sababu mimi ndo mnunuaji. Alafu shamba lenyewe ndo kama vile na migogoro. Basi mimi acha tu niachane nalo.
Dada, halina migogoro, ni la kwangu mimi. Labda mjumbe alijua tunauza sisi wawili, ndio maana akakuruhusu uje kununua shamba. Lakini kama hujampa hela yoyote, na kuomba usimpe hata shilingi 100 yako.
Okay. Sawa dadangu, tumekuelewa, tunashukuru.
Sawa, asante.
Haya. Pole mama.
Jamani, tumeitana hapa kikao cha dharura, lakini kikao cha familia kinatuhusu sisi. Kuna mambo mengi yametokea hapa katikati ya kusikitisha ambayo hayaelezeki kabisa, lakini kuitana hapa ni kwa ajili ya usuluhisho, tuweze kupatana na tujue ufumbuzi mzima wa jambo hili. Nafikiri Mwelesi huko hapa pamoja na Jojo, tusiongelee sana kuhusu Jojo, tuongee kuhusu wewe Mwelesi. Lakini Mwelesi, hiki kikao kinakuhusu sana, na niseme kuna kibano. Hichi kibano lazima kikubanue wewe. Kuna rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba wewe ulikuwa unatakiwa kumuoa OLANDA, na wakati huo umemshinikiza bwana Simpson amlazimishe dadake ili aweze kukubaliana na wewe, si ndio? Alafu mwisho wa siku OLANDA amekubali kuolewa na wewe, na kwa maelekezo yako wewe, mpango ulivyoutengeneza kwamba wewe ukishamuoa OLANDA atapatikana mdogo wao. Uongo baba? Si ndio humo humo? Sasa OLANDA amegaili kuolewa na wewe. Na kwa sababu gani amegaili kuolewa na wewe? Sababu kila kitu tayari kipo wazi. Huyo mdogo mtu ambaye ulikuwa unasema wewe ukishamuoa OLANDA ndo aje kupatikana, mdogo mtu ashapatikana, ni huyu hapa. Anaitwa Queen, the Queen Lawa, huyo ni familia yao. Haya, mipango yako uliyopanga iko wapi? Na wewe huyo huyo ndiye ulitoka ukaenda kumwambia Simpson kwamba shamba liuzwe, na umetafuta mpaka mnunuzi wa hilo shamba. Wakati mipango ya shamba inaendelea, wewe ukatoka tena umekwenda kumwambia OLANDA kwamba kaka yako analiuza shamba. Sasa sijui ulikuwa unatengeneza nini hapa na kwa sababu gani haya yote yanaendelea? Nilikwambia wewe, nilikuita, unakumbuka nilimuita kakako, nikazungumza naye, nikamwambia hivi vitu vinavyoendelea angalia vitakuja kukukosti. Sasa imekuwaje mpaka haya yote yanatokea? Wewe mzee, hebu tuambie mzee, baba.
Unaulizwa jibu.
Mimi kuna siku nilikuwa nimetoka nyumbani nimekuja kumtembelea Simpson nyumbani kwao hapo. Wakati nafika nikawasikia wanazungumza na OLANDA, nikajificha pembeni na kuwasikiliza.
Yaani tofauti na kule.
Hiyo ni kweli.
Yaani kama tungejua mapema kama huku kuna amani kiasi hichi, tungeondoka mapema sana. Mimi, wewe, mdogo wetu, baba na mama. Wala wasingefariki kule. Tumeishi hapa miaka 13. Hakuna cha laana, Hakuna cha mikosi. Tumefika kupanga chumba hicho kimoja tunakaa mimi na wewe. Lakini nimeingia shambani mimi nimelima, tumejenga hii nyumba, tuna mifugo, nikilima mazao napata. Sasa hii mikosi na laana mimi nimetolea wapi? Yaani kama mimi ningekuwa na mikosi, basi mazao ningepanda asingekuwa naota au ingekuwa naungua. Na wala tusingejenga hii nyumba. Lakini mimi nahisi kama alikuwa ananisingizia au alikuwa anatuonea hivi mimi na wewe na wazazi wetu, kwa sababu tulikuwa tuna pesa, tuna maisha mazuri.
Na mimi ninachokuambia bwana ni hayo ni mambo ya ushirikina.
Ndio.
Na haya mambo ya ushirikina ukiyaendekeza kweli atakuambia. Wewe vitu kama hivyo achana nayo. Yaani hata usifuatilie, yani usipitie kabisa maanani. Sijui hayo mambo sijui laana mikosi sijui nuksi. Ah, peleka kule. Achana nayo.
Ila mimi mwenyewe naamini kwamba utamkumbuka kwa sababu alikuwa na miaka kama 9 sikusema.
Yes.
Basi utatukumbuka, lakini kaka.
Mimi bwana nina imani bwana mdogo wetu bado yupo. Na ninachokuambia wewe, yaani mimi siku nikikutana naye hivi mdogo wetu, hakika mimi yaani nikimuona tu hivi mimi lazima nitamkumbuka. Nitamtambua huyu ndo mwenyewe.
Kaka, utamkumbuka kweli?
Haki ya Mungu wallahi nakwambia. Yaani nikimuona hivi lazima nimkumbuke. Hata nipoteaje mimi?
Na kati alikuwa mdogo.
Ah, mdogo wapi? Mimi kumbukumbu zangu ninazo vizuri sana. Yaani hawezi kunipotea kwenye mboni ya macho yangu. Kweli.
Ila ni kweli na yeye alikuwa na mwili mkubwa kama wa mama, atakuwa bonge la jimama, ni kama namuona mdogo wangu. Kikweli kaka nimemmisi sana. Yaani muda mwingine huwa najikaza tu sitaki wewe una huzuni.
Yule bwana unaweza kukuta mtu yupo huko limekuwa limama huko kaolewa, eh? Sasa hivi mwenzako ana maisha mazuri. Nene nene limenenepa, maisha yake safi. Sio kama sisi hapa tumekaa hapa, maisha yenyewe pangu pakavu tia mchuzi. Ndio hivi. Bwana, mimi naona hapa muda unaenda. Tunapiga pia story tu mimi nikuache tu.
Unaenda wapi tena?
Sasa nikamcheki Mwelesi kidogo.
Yaani nikuvua shambani hata kikwenda. Yaani mimi ndo nikalime nije nikupikie uje ule.
Sasa kimcheki. Huko ndo kuna mambo yanafanikiwa. Amna ndimo mlimwamo humo humo.
Rana hiyo. Mweresi, wewe una rana. Yaani ni rana. Wewe una rana, una rana, una rana, una rana kubwa. Yaani umepitiliza hadi kwenye hiyo rana yenyewe. Unaonekana kijana smart, mwerevu, lakini kumbe una kitu kibaya sana ndani ya moyo wako. Mpumbavu mmoja wa heli wewe, kokorochi. Umemsikia huyo? Na nilikwambiaga mimi, nilikwambiaga wewe mbea. Haya, baada ya hapo sasa ikawaje tena?
Baada ya kuyasikia yale, ina maana mimi nipiga hesabu moja kwa moja hapo kuna faida. Hivyo ikabidi nimtafute mganga.
Ndugu yangu, ile kazi ulionipa nimemchunguza yule binti, nimemwangalia. Nimemzumu, nimemwangalia nikamzumu. Yule binti hatari, yule hana nuksi, hana laana, hana chochote. Yule binti nyota yake ni kali, nyota inang'aa, ana nyota ya bahati. Yaani ukisikia watu wenye nyota ya bahati, yule binti ana nyota ya bahati. Yule usishangae siku akawa tajiri mkubwa, akawa na mahela mengi, akawa anamiliki chochote anachokifanya, mambo yanafanikiwa, hela zinazikika, hela zinapogoma, zinapoyoma, anakuwa bonge la tajiri. Yule binti ni mtu mkali sana, nyota yake inawaka.
Hebu ngoja kwanza niweke wazi kwanza. Yaani hapa tulichokuwa tunazungumzia hapa ni matatizo, mikosi. Sasa unakuja tena unanibadilishia, unaniambia kwamba ana nyota ya hela.
Na huyu binti huyu, yani karama yake ni kubwa, tena kubwa kweli kweli. Huyu binti hana nuksi wala laana, ana karama kubwa na nyota yake huyu, chochote anachofanya anafanikiwa. Na huyu imebakia miezi 9 afikishe miaka 30, mambo yake yote yanaenda kuwa yanapamba moto, vitu vyote anafanikiwa.
9. Bwana, ngoja kwanza turudi sasa kwenye mchongo sasa. Yaani hapo tena kabisa naziona pesa hizi hapa hizi. Unajua yule kakake hana rafiki yoyote zaidi ya mimi. Mimi ndo mtu wake wa karibu. Sasa hapa cha kufanya mimi nitaenda nitazungumza naye. Mimi yule ndo namshauri. Yaani yule nikimshauri mimi kitu hatoboi.
Unataka kitonga ganda la ndizi slope.
Sasa ndo matatizo yenu waganga wa vijijini. Ingekuwa mganga wa mjini hapo saizi mganga wa Insta hapo umempelekea issue kama hii hapa hii, anaikamatia vizuri sana. Sasa hapo saizi unamiliki smartphone yako ya maana, unafagia uwanja, unamiliki gari yako ya maana, unakuja hapo unapaki gari hapo ndo unaingia ofisini hapa. Sasa angalia kama hivi rafiki yangu unaisha kumiliki pembe tu hizi, unaisha kumiliki vinyago tu hivi. Fanya mpango tupate hela babu. Ushaelewa? Mimi nitamleta yule kaka. Nikimleta kaka yake hapa ina maana utakachokifanya wewe utajifanya kama vile yani ile ndio umpandisha. Yaani unaelezea huyu ana matatizo kila kitu nini, yule anaelewa. Lakini katika kuzunguka kote huku unakuja kuangukia kwenye pointi moja. Ili haya matatizo yaishi, huyu binti asiwe na mkosi, ili mdogo wenu arudi, inabidi huyu binti aolewe na mtu wako wa karibu. Sio, unanielewa hivi? Hapo moja kwa moja utakuwa umenipointi mimi. Yule atazunguka, lakini mtu wake wa karibu ndio mimi.
Watu wana roho mbaya, wanamtapeli hadi mganga. Wewe ukifanikiwa wewe huwezi kunisaliti, wewe ukanikimbia ukakataa. Na ukinikataa na mimi nakukataa. Na mizimu inakukataa.
Hivi mimi na akili zangu kabisa naanzaje kukataa? Najua kabisa hapa hata nikisema nikimbie wapi, sekunde sifuri tu yani tayari wewe umefanya madude yako nini, kama nimelala kwenye ndege naangukia nimelala kwenye kilinge chako hapa. Mimi najua hayo yote unayaweza hayo. Ushaelewa? Mimi nakuamini. Au wewe mwenyewe hujiamini?
Lakini ukinikataa na mimi nakukataa.
Ila sasa angalizo. Bwana, sio kama tunasuka mpango hapa alafu mwisho wa siku tunakuja kwenye issue. Najua mwenzangu mimi na wewe akili yetu moja, unakuja unapandisha madude kweli hapa, unaniumbua, unamwambia yule bwana ukweli, bwana huyu alishakuja na hapa tulipanga mpango. Bwana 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 bwana.
Lakini siku hiyo mimi nakataa.
Mbele ya pesa.
Nakaa pembeni.
Mbele ya pesa.
Tunaangalia swala masuala ya pesa. Lakini na wewe ukinikataa tu, umefanikiwa ukanikataa na mimi nakukataa.
Wewe Mwelesi umeamua kunitumia mimi. Kwa hiyo vitu vyote ulivyokuwa unafanya kumbe ulikuwa unanitumia tu. Mwelesi wa kunipeleka kwa mganga mimi nikakeshe kule usiku kucha. Nafanya mambo ya ajabu ni kwa ajili yako. Hivyo ni mtu aina gani wewe ndugu yangu? Wewe ni muuaji. Muuaji mkubwa sana. Mimi nimemfungia dadangu usiku kucha. Tunagombana tuelewani. Mwenyekiti. Mandondo kwa kuuliwa. Huyu ndio itakiwa mimi nimuue.
Wewe usiwe na hasira sana. Na nilikukataza masuala yako ya hasira. Wewe ujue unakuwaga unachukua maamuzi kabla ya kufikiria. Wenyewe wanakuambia kwanza kabla ya kutenda fikiria. Haya, kama ungefikiria toka mara ya kwanza, hata hilo pango usingemtolea huyo Mandondo. Kumbe mbaya wako uko naye wewe mwenyewe, unazunguka naye, unacheka naye, unaishi naye. Ni huyo huyo ndio anakufanyia vitu vyote. Unajifanya umeumia, lakini dada yako huyo ndo ameumia sana. Kwa sababu umemnyanyasa, umemshinikiza vitu vingi, umemlazimisha olewe, mambo mengi yametokea kwa ajili yako. Wewe ndio umesababisha.
Kiukweli Mwelesi, mimi nilikuwa nakuamini sana. Nilikuona ni kijana mzuri kuliko vijana wote kijijini hapa. Na nikaamini kabisa na kumbadilisha kakaangu tabia zake kama kijana mzuri. Kumbe ni mbaya kupata kakaangu mwenyewe. Mwelesi, ninakuchukia. Yaani kweli nakuchukia.
Daolanda na Kasimso, mimi naomba mnisamehe kakaangu. Kwa sababu mpaka ameamua kuongea ukweli, inamaanisha ametambua makosa yake.
Point.
Kwa hiyo naomba mnisamehe.
Yani point on the spot. Huyu ana akili sana. Amesikiliza kiundani lakini amegundua kwamba hapa ni kusameheana. Umeona alivyolitamka neno msamaha? Eh? Umeona alivyotamka neno msamaha? Huyu anatakiwa achaguliwe kabisa katika ile viti maalum. Kitoka mwenyekiti anafuata yeye. Sasa hili swala la msamaha naomba lipite jamani.
Mwenyekiti, siwezi kumsamehe Mwelesi. Amenifanyia vitu vibaya sana huyu mimi. Yaani kidogo tu kakaangu mimi angeniua kwa ajili yake yeye. Amenifungia kwenye mti usiku mzima. Kidogo nigongwe na nyoka mimi nife. Siwezi kumsamehe mtu kama huyu.
Hapana, ukisema hivyo unakosea Daolanda. Najua kakaangu amefanya makosa makubwa sana. Ila kumbuka mlivyokuja hapa kijijini, yeye ndio aliwapokea na amewasaidia mambo mengi. Na pia kila kitu hutokea kwa makusudi ya Mungu. Bila yeye kufanya haya yote, usingemjua mdogo wako.
Sijui umeona? Ni mipango ya Mungu anasema Jojo. Yaani wewe Jojo nitakuchagua viti maalum. Kabisa. Mwenyekiti kama tunapewa taarifa zile za kusema kwamba tuchague watu viti maalum na kuchagua viti maalum unakopa baada ya mimi ni wewe sasa. Safi sana. Tulikopo vitu vinavyoendelea kuhusu nyinyi ili mdogo wenu aweze kurudi na Mwelesi alikuwa anawasaidia sana. Mwisho wa siku mdogo wenu sio hapa amerudi. Eh? Tena tushukuru sio ndio alikopo mjini huko na rangi kidogo imebadilika.
Sidhani kama alikuwa na rangi hii zamani kama hiyo kwa.
Tuendelee.
Rangi sasa hivi imebadilika. Kwa mimi naomba kwenye kikao hichi jamani, kiwe cha usuluhisho, tusameheane, turudi kama zamani. Ni fundisho kwa kila mmoja. Kila mmoja atakuwa makini na mwenzake, na yule aliyefanya hivi sidhani kama atarudia. Eti Mwelesi chiki ulipotulia kama mtu kama kakondoo fulani hivi, kumbe una roho ya chui ndani. Nyanyuka kwa magoti uje kuomba msamaha uliowakosea. Kwa magoti. Kule. Umenikosea mimi kwani? Natoa hiyo kofia hapo juu.
OLANDA, naomba nisamehe.
Sawa, nimekusamehe.
Asante.
Haya, tunaona safari ianze sasa. Alafu kaka, naomba tuongee kitu kimoja. Yale mambo yote ungekuwa umeniambia kama uliambiwa na mganga, mimi ningekuelewa tu kakaangu, kuliko umepita njia ndefu, umenifanyia fujo, umenipiga, umenipigisha magoti. Kitu cha kuelewana tu jamani. Kakaangu, mimi naondoka. Cha msingi uniangalizie mashamba yangu na yeye nyumba yangu pia uiangalie. Sio mimi naondoka nyumba yangu kunyuma unauza, tutagombana. Na shambani pale wewe unalima, maana wewe kutwa kuzurura. Ole wako ukodishe shamba. Mimi naongea na kaka yako, maana huyu msumbufu sana.
Sawa. Kaka, sisi ndio tunaondoka kama tulivyoamua. Tunaomba tu uishi kwa amani. Usije ukalia bure.
Maana huyu bila mimi hawezi. Usilie kaka yangu, nenda kukumbuka.
Tukifika tutakupa taarifa. Ukipata nafasi tunakukaribisha ndio tusalimie. Na sisi tukipata nafasi tutakuja hapa ni kwetu. Ila usisahau, ukiwa tatizo utupe taarifa.
Umesikia? Sio kila saa napiga simu, naombeni hela, naombeni hela, sio matatizo hayo. Maana wewe uchelewi.
Haya bwana, mimi niwashukuru tu sana. Nadhani kwa mwingine tutaonana tena.
Twendeni basi. Cheka chelewa basi.